Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wazidna ilman ya rabbal alamin. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam tunamuomba Allah azidi kuzimimina kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika kitabu Zaka, leo insha Allahu taala tunaingia kwenye masala ambayo yanazungumzia fil tajibu fiha zaka, jibu ndani yake kutolewa zaka, mali ambazo ni wajibu ndani yake kutolewa zaka. Ni mali gani hizo? Mali ambazo ni wajibu kutolewa zaka ni hizi ambazo tunazianza leo, baada ya kusoma maneno yetu ambayo tunakusudia kuyasoma, alafu tunakuja kwenye sherehe kama kawaida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-mas'alatu al-khamisa fil amwali allati tajibu fiha az-zaka. Tajibu az-zakatu fi khamsati ajnasin min al-amwal, wa hiya awalan bahimatul an'am, wa hiya al-iblu wal baqaru wal ghanamu, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam ma min sahibi iblin wala baqarin wala ghanamin la yuaddi zakataha illa jaat yawma alqiyamati a'zama ma kanat wa asmana tantihuhu biquruniha wa tata'uhu biadfaliha kullama nafidat ukhraha 'adat alayhi ulaha hatta yuqda bayna an-nas. Thaniyan an-naqdan, wa huma adh-dhahabu wal-fiddatu, wa kadhalika ma yaqumu maqamahuma min al-umlati al-waraqiyati al-mutadawilati al-yawm, liqawlihi ta'ala والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. الآية. وقوله صلى الله عليه وسلم ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة صفحت له صفائح من نار في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Nimeruka. Fa uhmiya alayha fi nari jahannam Fayukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu,
ويكوى بها جنبه وجبينه
jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu, kullama barudat ruddat lah
كلما بردت ردت له
fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana.
في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Alhadith.
الحديث.
Thalithan, urudhu at-tijara,
ثالثا، عروض التجارة،
wa hiya kullu ma u'idda lilbay'i wash-shara'
وهي كل ما أعد للبيع والشراء
liajli ar-ribh,
لأجل الربح،
liqawlihi ta'ala:
لقوله تعالى:
ya ayyuhalladhina amanu
يا أيها الذين آمنوا
anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Al-aya.
الآية.
Faqad dhakara 'amatu ahli al-ilmi
فقد ذكر عامة أهل العلم
anna al-murada bihadhihi al-ayati
أن المراد بهذه الآيات
zakatu 'urud at-tijara.
زكاة عروض التجارة.
Rabi'an,
رابعا،
al-hubub was-thimaru.
الحبوب والثمار.
Al-hubub hiya kullu
الحبوب هي كل حب
habbin mudakharin muqtatin
مدخر مقتات
min sha'irin wa qamhin wa ghayrihima.
من شعير وقمح وغيرهما.
والثمار هي التمر والزبيب،
والثمار هي التمر والزبيب،
لقوله تعالى:
لقوله تعالى:
ومما أخرجنا لكم من الأرض،
ومما أخرجنا لكم من الأرض،
وقوله تعالى:
وقوله تعالى:
وآتوا حقه يوم حصاده.
وآتوا حقه يوم حصاده.
الآية.
الآية.
وقوله صلى الله عليه وسلم:
وقوله صلى الله عليه وسلم:
فيما سقت السماء والعيون أو كان عثري العشر،
فيما سقت السماء والعيون أو كان عشرا
أو كان عثريا العشر.
أو كان عشريا العشر.
وفيما سقي بالنضح نصف العشر،
وفيما سقي بالنضح
نصف العشر.
نصف العشر.
Tunaanza hapa masala ya tano, inazungumzia mali ambazo ni wajibu ndani yake kutolewa zaka. Ni kama anataka kukwambia si kila mali hutolewa zaka. Kuna mali zingine hazitolewi zaka. Ndiyo maana kukaja mali ambazo ni wajibu kutolewa zaka, kwa sababu ziko zingine mtu anaweza kumiliki lakini akawa hadaiwi kwenye mali hizo zaka. Anasema mtunzi wetu, tajibu zakatu fi khamsati ajnasin, ni wajibu kutolewa zaka katika aina tano, minal amwali, katika mali ambazo wanadamu wanamiliki. Ni wajibu kutolewa zaka fi khamsati ajnasin, katika aina tano au jinsi tano, minal amwali, katika mali ambazo wanadamu wanamiliki. Wahia, nazo ni kama ifuatavyo. Moja, bahimatul an'am, mali ya kwanza ambayo inatakiwa kutolewa zaka kwa kutimia masharti yake, masharti ya uwajibu wake.
Ni bahimatul an'am, wanyama hoa, wanaitwa wanyama hoa. Wanyama hoa ni wale ambao wanafugwa na wanadamu na huwa wanaishi na wanadamu, ndio wanaitwa wanyama hoa. Wa hiya al-ibilu, wanyama hoa nao ni hawa wafuatao. Wa kwanza al-ibilu, ngamia, na sio kulisoma neno hilo kwa sukuni. Al-iblu, usisome kwa sukuni. Al-ibilu kwa kuweka kasra kabisa. Al-ibilu kasra, al-ibilu sio al-iblu, al-ibilu. Wanaita wale wataalamu wa lugha ismul jam'i, ni jina la wingi. Ukisema al-ibilu ni ngamia wengi na sio ngamia mmoja. Ukitaka kutamka neno ngamia mmoja unatafuta lugha nyingine, sio hii. Unasema jamalun, ngamia mmoja, jamalani, ngamia wawili. Ukija kwenye wingi unayo khiari ya kusema ibilun, ngamia wengi, ajmalun, ngamia wengi. Na kuna majina mengine kama kusema naqa, lakini ngamia wa kike huyu naqa. Kwa hiyo neno hilo linatamkwa ibilu. Ukisema ibilu maana yake ni ngamia wengi. Kama umekaa nyumbani alafu una ngamia mmoja, akaja mtu akakuuliza hawa ni nini? Unasema ibilu na ni ngamia mmoja, huo umekosea kwenye lugha. Umefahamu? Au unasema indi ibilun, indi ibilun fil bait, mimi nina ngamia nyumbani. Mtu anakuambia inshallah utanipatia mmoja, kwa sababu hiyo lugha inaonesha wewe una ngamia wengi, kwa sababu ibilu haitumiki isipokuwa kwenye ngamia wengi, kuanzia watatu na kuendelea. Wanaita wanazuoni wa lugha ismul jam'i, jina la wingi. Na majina ya wingi yako mengi, kama vile kwenye Qur'ani An-Nisa, na imeitwa ile Suratun Nisa. Suratun Nisa maana yake sura ya wanawake, ni ismul jam'i. Hilo jina halina mufrad, halina umoja wala halina musanna. Ukisema nisa ni wanawake wengi. Ukitaka kusema mwanamke mmoja unasema imraa. Ukitaka kusema wawili unasema imraatan au almar'atu, almar'atan. Ukienda kwenye wingi unasema an-nisa'u. Wanaitaje hilo? Ismul jam'i. Kwa hiyo hao wanaitwa wanyama hoa. Wanyama hoa ni watatu na wametajwa hapa. Watatu ijmalan na ni wanne tafsilan. Watatu kwa ujumla, lakini ni wanne kwa ufafanuzi. Takutajia hapa. Wa kwanza ni ngamia, wa pili walbaqaru ni ng'ombe, na tatu walghanam, mbuzi na kondoo. Ukisema ghanam huwa sio mbuzi. Ukisema ghanam kwa mtu anayekusikiliza anajua Kiarabu, anajua unamaanisha mfugo wa mbuzi na kondoo. Ukitaka kusema mimi na mbuzi unasema lia shatun, nina mbuzi. Ukitaka kusema kondoo, lia kharufun, nina kondoo. Ukitaka kuleta jina lenye maana ya viwili unasema lia ghanamun, nina mbuzi au kondoo. Hilo neno likitumika linaenda pande zote mbili. Kwa hiyo alipotaja ghanam unakuwa umeelewa hivi, Wanyama hoa ni wanne: ni ngamia, ni mbuzi, ni ngamia, ni ng'ombe, ni mbuzi pamoja na kondoo. Hao ndio wanyama ittafaqa alulamau, wamefikiana wanazuoni kuwa wanyama hao mtu akiwafuga na wakatimiza idadi inayotakikana kwenye aina katika wanyama hao, basi kwa kutimiza idadi hiyo na masharti kutimia, anatakiwa kwa lazima kutoa zaka. Kwa hiyo mtu akija akauliza, sasa mimi nimefuga, nina mbawala nyumbani au nimefuga swala nyumbani, alhamdulillah nimeweka utaratibu mzuri sana na nao wengi, Shekhe unasemaje, zaka inakuwaje? Sihangaike, huyo sio mnyama katika wanyama hoa. Mtu akaja akasema mimi kule shambani kwangu nimefuga ndovu. Ndovu ni nini? Tembo. Alhamdulillah nina ndovu watano kabisa, na mmoja ni mjamzito. Huenda inshallah mwaka kesho tutakuwa na ndovu sita na kuendelea. Sasa huyu sana fanana na ngamia ukubwa wake. Wasemaje shekhe, tunatoa zaka namna gani? Wewe unaruka unasema mbuzi mmoja. Huyo ni ndovu, hayumo katika wanyama hoa. Na ile Suratul An'am imeitwa hivyo kwa sababu ndani yake kumetajwa wanyama hoa ambao ni al-ibilu, al-baqaru, al-ghanam. Jamaa mnanielewa? Katika wanyama ni hao. Njiwa hawatolewi zaka, sungura hatolewi zaka kwa sababu hayumo katika wanyama hoa, na kadhalika. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam,
Na hii bakara lenyewe ni ng'ombe.
hapa ametumia wingi, katumia wingi, lakini hiyo na umoja wake. Baqarun ni wa nini? Ng'ombe wengi. Mmoja anasema baqaratun, kama unaosema shatun mbuzi mmoja, shatan mbuzi wawili, shiahu mbuzi wengi. Umefahamu? Nimeeleza mimi neno la ibilu kwa sababu hilo neno wamelitumia hapa, ndivyo natakiwa litumike, halina umoja. Lakini hapa wao wamesema baqaru ghanam, anataka kuashiria hivi, ukiwa na mbuzi mmoja, mbuzi mmoja atolewe zaka mpaka wawe wengi. Ukiwa na kondoo mmoja, kondoo mmoja atolewe zaka mpaka wawe wengi. Ukiwa na ng'ombe mmoja atolewi mpaka wawe wengi. Ndio maana hapa hata katika kutaja huyu msomi ametaja kwa wingi. Usije ukaanza kumbana mtu na kumtolea aya nzito na hadithi nzito za kumuingiza motoni, na yeye ana mbuzi watano au ana mbuzi mmoja. Ushatoa zaka bwana, mwaka ndio umepinduka hivi, mbuzi mmoja. Anamwambia Sheikh asome vizuri mpaka wawe wengi, na tutakuja kusoma idadi yake hapa. Hawa wanyama hoa imejulikanwa kuwa ni wajibu kutolewa zaka, na ndio wanaotakiwa kutolewa zaka katika wanyama, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma min sahibi ibilin wala baqarin wala ghanamin la yuaddi zakataha illa jaat yawma alqiyamati a'zama ma kanati wa asmana. Anasema hakuna mtu yoyote mwenye mfugo wa ngamia na wala hakuna yoyote mwenye mfugo wa ng'ombe wala hakuna yeyote mwenye mfugo wa mbuzi na kondoo La yuaddi zakataha, hatoi zaka ya mfugo alionao, illa jaat yawma alqiyamati, ila hao mfugo huo mfugo utakuja siku ya kiyama, a'dhama ma kanati wa asmana, wakiwa ni wakubwa na wanene kabisa. Mtu ambaye hatoi zaka siku ya kiyama, hawa walionao siku ya kiyama watakuja, wataletwa wakiwa ni wanene sana, wakiwa ni wakubwa na ni wanene. Anasema tantihu biquruniha, alafu hawa wanyama watakuwa wakimpiga kwa mapembe yake, wanamchoma kwa mapembe yake. Ni ngamia, ni ng'ombe au ni mbuzi. Mbuzi mnene mkubwa, alafu anakuwa na kudunga kutumia pembe yake, pembe zake. Watatauhu biadfaliha, na wataletwa siku ya kiyama wakiwa wanamkanyaga kwa kwato zake. Unadungwa alafu unakanyagwa, unadungwa alafu unakanyagwa. Watatauhu biadfaliha, na wanamkanyaga kwa kwato zake. Kullama nafidat ukhraha adat alayhi ulaha, kila wakipita wale wa mwisho, kila wanapopita wale wa mwisho huja wale wa kwanza. Yani mithili yake ni wewe umesimamishwa hivi, natumia simu, alafu wanakuja wamepanga mstari, kila anayepita anaukanyaga na kupiga pembe, kila anayepita anaukanyaga na kupiga pembe, kila anayepita anaukanyaga na kupiga pembe, mpaka anafikia yule wa mwisho. Akimalizika yule wa mwisho, wanaanza tena wale wa kwanza. Kazi ni hiyo tu. Na wanasema wanazuoni, Mtume alayhi salatu wasalam ametaja pembe kuwa unapigwa na pembe ili uweze kuonja adhabu vizuri sana, kwa sababu zile pembe zake kila zikupiga zitakutoa majeraha, zitakutoboa. Kwa hiyo unahisi maumivu. Alafu haudungwi na mtu mmoja, haudungwi na mnyama mmoja, ni wanyama wengi, na wakifika mwisho wanaanza tena, wakifika mwisho wanaanza tena. Hii ni adhabu ya mtu ambaye anamiliki mfugo wa ng'ombe, mfugo wa ngamia, mfugo wa mbuzi, mfugo wa kondoo, halafu atoi zaka yake siku ya Kiyama kwenye viwanja vya mahshar, wakati bado hukumu zinatolewa. Wewe kazi yako ni hiyo kwanza. Allah tukingi na adhabu hizo. Ndio anasema illa jaat yawma alqiyamati, ila watakuja hao mfugo siku ya Kiyama, a'dhama makanati, wakiwa ni wakubwa sana, wa asmana, na wakiwa ni wanene sana. Tantihu biquruniha, watakuwa wakimgonga huyo aliyokuwa akimiliki mfugo wa ng'ombe au mfugo huo kwa kutumia pembe zake na kumkanyaga kwa kutumia kwato zake. Na wala usifikiri ni jambo sahali, kakwambia watakuwa ni wakubwa. Ushajua ni ukubwa aina gani? Kwa kuwa jambo hilo ni jambo, ni amrun ghaibiyun. Mtume alikwambia ni wakubwa, hatujui ni ukubwa wa kiasi gani. Ng'ombe alivyo vile vile alivyo, kanyaga utaipata habari yake, au sio hivyo? Ng'ombe vile alivyo tu, akichukua ile kwato yake akakukanyaga kwenye mguu wako, alafu ashindilie pale, utataja majina ya Allah yote. Na hapo hajasifiwa kuwa ni mnene. Sasa hapa anakuambiaje Mtume? Analetwa akiwa ni mnene zaidi na ni mkubwa. Unakanyagwa, unadungwa, unakanyagwa, unadungwa. Adhabu ya watu ambao Hawapo tayari kutoa zaka ya mifugo. Wale mifugo wao ndio wataotumika kama adhabu kwao. Haya, anasema kullama nafidat ukhraha, kila wakipita wale wa mwisho, adati alayhi ulaha, basi hurejea kwake wale wa kwanza. Hata yuqda baina nas, hali itakuwa ni hiyo mpaka hukumu itolewe kwa watu wote. Wakati inatolewa hukumu, wewe hata hukumu yako haijapita, lakini jambo la mwanzo unaanza kupewa adhabu hiyo. Wanazuoni kwenye hii hadithi wakataja faida nyingi, lakini tutaje tatu. Faida ya kwanza kwenye hadithi hii wakasema wanazuoni, anna al-abda idha lam yashkuri an-ni'mata wa yuaddi haqqa Allahi fiha takunu niqmatan wa wabalan alayhi yawm al-qiyama. Tunajifundisha kwenye hadithi hii ya kwamba mja yeyote anapokuwa hakumshukuru Allah kwa neema ambayo Allah amempa, hakushukuru neema wala hajatoa haki inayotakiwa kutolewa kwenye neema hiyo ya Allah, takunu nikmatan wa wabalan, itakuwa kwake siku ya kiyama ni adhabu na janga. Yauma alqiyama, siku ya kiyama inageuka ile neema na kwake inakuwa nini? Ni janga kubwa sana, anakuwa ni muhanga wa mali yake. Mbili, hadithi hii inatufundisha anna Allaha yab'athu al-ibla wal-ghanama wal-baqara allati muni'at zakatuha bi'ainiha liyu'adhaba biha mani'uha. Ni kwamba hadithi hii inatufundisha Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua, atafufua ngamia, atafufua ng'ombe, atafufua mbuzi na kondoo ambao zaka yake mwenye mfugo aliizuia, liyu'adhaba biha sahibuha au mani'uha, ili lengo na shabaha tu kufufuliwa, waje iwe ni adhabu yule aliyokataa kutoa zaka yake aadhibiwe kupitia mfugo wake. Na tatu, faida ya tatu na ya mwisho, fihi anna ba'd al-usati yu'adhabu adhaban khasan. Tunajifundisha hapa kwamba baadhi ya watu waliokuwa wanamuasi Allah duniani wataadhibiwa adhabu maalum siku ya Kiyama, kabla fasli alqada'i baina an-nas. Watakuwa wanaadhibiwa adhabu maalum kabla ya kumalizika ile hukumu ya Allah kwa watu. Yani wakati hukumu inaendelea, wewe unafanyaje? Unaendelea na adhabu hiyo kupitia mali yako mwenyewe. Hizo ni faida ngapi tumepata hapa? Faida tatu. Twende hadithi inayofuatia, nukta inayofuatia. Nukta inayofuatia ni namba 2, aina ya pili katika mali ambazo zinatolewa zaka, an-naqdan, dhahabu na fedha. Hiyo ni lugha ya kifikihi. Ukisoma kitabu chochote ukakuta umekwambia an-naqdan, elewa kwamba an-naqdan maana yake nini? Dhahabu na fedha.
Fedha madini sio keshi. Fedha madini sio keshi, yaani sio pesa, fedha madini ya fedha.
Madini. Oh, umetaka kunisaidia.
Sababu tunatumia lugha fedha. Mimi na fedha bana. Fedha madini na dhahabu madini. Safi sana, kwa sababu watu wangeshika kwamba hela za kawaida hizi. Haya, wa huma dhahabu wal fiddatu naqdani, maana yake nini? Dhahabu na nini? Na fedha, madini. Wakadhalika ma yaqumu maqamahuma, lakini vile vile ni yale ambayo hukaa nafasi ya dhahabu na fedha, minal umlati alwaraqiyati almutadawilati alyawm, katika pesa za karatasi ambazo zinatumika na watu leo. Sisi tunatumia, kila nchi kuna pesa yake. Kwa hiyo tunatumia shilingi. Ukienda Kenya wanatumia shilingi pia. Uganda wanatumia shilingi. Ukienda Rwanda wanatumia nini? Hebu niulizie yule mzee pale, atakuwa anajua vizuri. Uganda nini, Rwanda wanatumia aina gani ya pesa? Shilingi au faranga? Faranga. Sio faranga la kuku bwana. Haya. Kwa hiyo hizo zinakaa nafasi ya nini pia? Zinakaa nafasi ya dhahabu. Mnanielewa vizuri? Hata mtu akitaka kutoa zaka, ili aitoe zaka ni aithamanishe na gramu za dhahabu. Hawezi kurupuka tu akaenda kutoa. Ni mpaka athamanishe na gramu za dhahabu, ajue gramu moja inauzwaje kwa bei ya leo. Ushafahamu? Wewe unataka kujua mimi leo nataka nitoe zaka, lakini zaka ya nini? Zaka ya urudhu tijara, mali ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kufanyia biashara. Mimi nina milioni 10. Toka nilipoanza mpaka sasa mwaka umepinduka, nataka kutoa zaka. Sasa natoaje? Nikuchukua tu milioni 10 naenda kutoa? Hapana. Ni lazima milioni 10 uithamanishe na gram 85. Yaani ujue gram leo ni bei gani. Mfano gram moja ya dhahabu hivi ni bei gani? Hakuna mtaalamu hata mmoja hapa. Naam. 200,000. Umeenda sana. Umeenda sana
Inabadilika badilika, inafika na chini chini.
Ha, tujalie namba ndogo bwana. Gramu moja labda ni 100,000. Mfano. Unaipiga mara 85. Unapata ngapi? Tumia simu. Kichwa chake vizuri. Nasitaki kugawa hapo bado. Nataka tuzidishe. Kwa mara 100,000 tumejalia kwamba gramu moja bei ya leo inauzwa 100,000. Ifanye mara 85, unapata pesa ngapi? 8,500,000. Sawa? Kwa hiyo wewe una pesa yako toka umeanza kufanya biashara, mpiga mahesabu yako nazo milioni 10. Tayari wewe umeshafikisha uwajibu wa kutoa zaka. Sawa? Pengine una milioni 7. Mimi toka nimeanza kufanya biashara na mwaka mzima umepita, nataka kutoa. Nataka nitoe zaka, nataka kujua na nimeshabeba wasifu wa wajibu wa kutoa zaka. Wewe unaenda kule tu. Hivi sasa gramu moja inauzwaje leo? Labda ni 90. Piga mara ngapi? Mara 85. Hesabu utaipata ithamanishe na pesa ulionayo. Ukiona pesa yako iko chini hapo, haujafikisha wajibu wa kutoa nini? Kutoa zaka. Kwa hiyo wamefananisha, wamekwambia kwamba na yale Yanayokaa nafasi ya dhahabu na fedha katika pesa hizi za nini? Za karatasi. Kwa nini zimekaa nafasi yake? Kwa sababu huwezi ukatoa zaka yake mpaka uthamanishe na dhahabu na fedha. Dhahabu na fedha ndio asili ya hizo pesa. Tutaeleza vizuri tukifika sehemu hiyo. Nataka uelewe tu hiyo sehemu. Wakadhalika ma yaqumu maqamahuma, vile vile na yale ambayo hukaa nafasi ya dhahabu na fedha, min al-umlati al-waraqiyati al-mutadawilati al-yawm, katika zile pesa za karatasi ambazo zipo kwa watu hivi leo. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah aliposema katika suratu Tauba aya ya 34, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, na wale ambao wanajilimbikizia dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha, wala hawavitoi hivyo, fi sabilillah, katika njia ya Allah, fabashshirhum bi'adhabin alim, wabashirie kuwa watapatwa na adhabu kali iumizayo. Hii fi sabilillah, katika njia ya Allah, kinachokusudiwa ni kutoa zaka yake. Naeleweka vizuri maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli nyingine inayozungumzia dhahabu na fedha kutolewa zaka yake ni yale maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, ma min sahibi dhahabin wala fiddatin, hakuna mtu yoyote mwenye kumiliki dhahabu wala mtu yoyote mwenye kumiliki fedha madini, la yuaddi minha haqqaha, hatekelezi na kutoa kutoka kwenye dhahabu au fedha haki yake, illa idha kana yaumul qiyamati suffihat lahu safaihu min nar, isipokuwa siku ya kiyama suffihat lahu safaihu min nar, atengenezewa sahani zilizotengenezwa kutokana na moto, au ukipenda atengenezewa sahani za moto. Maana yake ni kuwa ni vyombo vinavyotengenezwa mithili ya sahani tunazotumia sisi leo, zinaingizwa kwenye moto, zinachemshwa, zinapashwa moto, zinachemka kisawasawa. Alafu zikishachemka kisawasawa, kuna namna zitatumika zile sahani kuweza kumwadhibu mtu ambaye alikuwa analimbikiza dhahabu, alimbikiza fedha na analimbikiza mali inayokaa nafasi ya dhahabu na fedha. Ikifika wakati wa zaka toi. Akasema fa uhmiya alaiha fi nari jahannam, kisha hupashwa moto, huingizwa kwenye moto sahani hizo, huingizwa, huchemshwa hizo sahani fi nari jahannam, katika moto wa jahannam, zikachemka vizuri kabisa barabara. Fayukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhahru, kisha baada ya kuingizwa kwenye moto na kuchemka kupata moto kisawasawa, fayukwa biha jambuhu, atapigwa pasi paji lake la uso, atapigwa pasi ubavuni kwake, wajabinuhu, na atapigwa pasi kwenye paji lake la uso, wa dhahruhu, na atapigwa pasi kwenye mgongo wake. Yani nachukuliwa zile sahani, anapitishwa kwenye ngozi ya nini? Ngozi yake ya paji la uso. Nachukuliwa ile sahani limechemka sawa sawa, linapitishwa kwenye nini? Kwenye mgongo wake.
Bila shaka ni kuwa kwa namna zile sahani zilivyopata moto, kila akigusisha kwenye ngozi, ngozi ile hubanduka, anachomeka. Kinachomchoma si kingine, ni ile mali aliyoilimbikiza na hakuwa tayari kuitoa katika njia ya Allah. Itatengenezwa kupitia hiyo dhahabu na fedha sahani ambazo ni za moto, zichemshwe vizuri kabisa, alafu zitumike kama pasi, apigwa nazo huyo mtu aliyokuwa akimiliki dhahabu na nini na fedha. Allah tulainishe nyoyo zetu, tukimiliki tutoe zaka ya mali. Semeni amin, kwa sababu adhabu yake ni kali mno. Fayukwa biha jambuhu, atapigwa pasi kupitia sahani hizo, jambuhu, ubavuni kwake, wajabinuhu, na paji lake la uso, wa dhahruhu, na mgongo wake. Kullama barudat ruddat lah, kila zile sahani zikishikwa na baridi hurudishwa tena zishike moto na aendelee kuadhibiwa. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, adhabu hiyo itakuwa siku hiyo ambayo kiasi yake, kiwango chake ni mithili ya siku 1000. 50,000 sana ni mithili ya siku ngapi? 1050 ukilinganisha na siku za duniani. Siku moja ina ukubwa wa namna hiyo. Hizi ni dalili katika Qur'ani na dalili katika Sunna zinazoonesha mwanzo kuwa dhahabu na fedha ni moja katika aina za mali, mtu akimiliki ni wajibu kutoa zaka yake. Wanazuoni wakasema miongoni mwa faida zake tunajifundisha hapa kwamba fihi bayanu taghlidhi fi uqubati man'i zaka. Hapa kunaonesha, kunabainisha uzito wa adhabu atakayoipata mtu ambaye atakataa kutoa zaka. Hapa ilikuwa lini ile jana kuliulizwa maswali hapa ya kuhusiana na mambo ya zaka, Sheikh akaeleza vizuri sana. Mashekhe wakieleza wanaeleza, wanakupa aya na hadithi, lakini kuburuta wewe na kulazimisha utoe zaka hawawezi. Na pengine anaweza kuja shekhe akamfuata mtu mwenye pesa zake akamkumbusha, akaonekana mbaya, na kama anamuweza aweza muuliza watu wote, umeniona mimi tu. Kwa hiyo maneno ya Allah yanaonesha wajibu, lakini shekhe hana nguvu na pawa ya kulazimisha wala kuchukulia hatua hawezi. Lakini wewe endelea kutokutoa, Allah subhanahu wa ta'ala ndio atakayekuja kukutengeneza. Ushanielewa vizuri? Lakini ikiwa kwenye nchi hizo ambazo zina hukumu kwa kitabu na sunna, ukiacha kutoa unalazimishwa, na nafikiri tuko shaeleza hiyo habari yake. Kwa hiyo Allah, mtu ambaye anamiliki dhahabu na fedha au anafanya biashara ayakumbuke maneno haya kuwa mali yake itageuka kuwa ni adhabu anaadhibiwa nayo. Namba tatu, na namba itakuwa namba ya mwisho, urudhu tijara. Urudhu tijara maana yake nini? Wa hiya kullu ma uidda lilbai'i washara liajli ribh. Urudhu tijara ni ile mali iliyoandaliwa kwa ajili ya kuuza na kununua kwa ajili ya kupata faida. Lengo na shabani kupata faida. Kwa hiyo hapa unapiga mfano hivi, ukichukua 500,000 ukaanza biashara, Biashara yako ni biashara ya ng'ombe, biashara yako ni biashara ya kurangua dagaa, biashara yako wewe ni biashara pengine unarangua viazi. Viazi bila shaka havimo kabisa katika mali za kutolewa zaka, havimo viazi, havimo. Umechukua 500,000 umeanza kufanya biashara yako ya kuuza matango. Hii inaitwa urudhu tijara, mali uliyoiandaa kwa ajili ya kuuza na kununua upate faida. Kwa hiyo hapa hata kama unauza mchicha, unarangua huko tani za mchicha unapeleka sehemu nyingine, hii mali yako, mtaji uliokuwa nao unaitwa urudhu tijara. Baada ya mwaka mzima unahusika kujua hivi sasa umefikisha kiasi gani, kimefika kiasi cha kutoa zaka au hakijafika. Kio kimefika, unatoa zaka, sio kwa msingi ulikuwa unafanya biashara katika aina tano. Unatoa kwa sababu wewe ulikuwa una mtaji wa rasilimali, nini ile rasilimali, Yaitwaje kwa Kiswahili? Rasilimali au inaitwaje? Kiswahili hapo sasa. Kiswahili hapo ndo kuna shughuli. Ndio inaitwa. Angwana rudi hapa hapa kwenye maneno. Utatoa ile zaka kwa sababu ya kuwa wewe ulikuwa na pesa ulioitumia kufanya biashara, na hautoi kwa sababu ulikuwa biashara yako ni biashara ya mchicha. Unatoa kwa sababu msingi wako ulikuwa unafanya shughuli ya kuuza na kununua kwa ajili ya faida. Kwa hiyo kama ni matango, kama ni nini, ni mchele, ni utatoa zaka yake. Mnanielewa vizuri? Wewe umeanza na milioni 5 pengine. Umefungua duka, duka lako unauza nini? Duka lako ni duka la nguo, mtumba labda. Unaangalia tu mimi nimeanza tarehe gani na mwezi gani? Nimeanza Muharram tarehe 10. Ukifika Muharram tarehe 10 tayari umepitiwa na nini wewe? Umepitiwa na mwaka. Kwa hiyo unahusika kuangalia hivi sasa una pesa mle ndani kiasi gani. Unathaminisha vitu vyote vilivyopo mle ndani vina gharimu pesa ya Kitanzania au nchi unayoishi kiasi gani. Unatoa nini? Zaka yake. Inaitwa zaka nini? Urudhu tijara. Wa hiya kullu ma uidda lilbay, nayo ni ile ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuuza, washara, na kununua, li ajli ribi, kwa ajili ya faida. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah aliyetukuka aliposema katika Suratul Baqara aya 267, anasema subhana, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mliomuamini Allah na mkamsadikisha mtume wake na mwafuata sheria zake Allah, anfiqu, toeni, min tayyibati ma kasabtum, toeni katika mazuri mliochuma, mazuri mliochuma, min tayyibati ma razaqtum ma kasabtum. Faqad dhakara ammatu ahli alilmi, wamezungumza wanawazuoni wote, anna almurada bihadhihi alayati, kwamba kinachokusudiwa katika aya hii tuloisoma, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, muradi wake zakatu urudhi tijara, ni zaka ambayo inaitwa urudhu tijara, kwa maana ya mali iliyoandaliwa kuuza na kununua kwa ajili ya lengo la kupata faida. Leo tunasoma mpaka namba 3.
Namba 4, aina ya 4 alhubub wathimar, na aina ya 5 almaadin warikaz. Tutakuja kukamilisha katika wiki ijayo insha Allah. Kwa hiyo leo tumejifundisha ngapi? Tatu. Katika aina tano ambazo ni mali mtu akimiliki zikafikia kiwango na masharti yakatimia, ni wajibu katika mali hizo kutoa zaka. Mali ya kwanza ni nini tajieni? Bahimatul an'am. Tumesema jina lake wanyama hoa, wanaofugwa, ngamia, alafu ng'ombe, alafu mbuzi, alafu kondoo. Mbili, an-naqdan. Nini hiyo? Adh-dhahabu wal-fidda, dhahabu na fedha, fedha madini. Nimeambiwa hapa nikamilishe neno. Fedha madini ni mali ambazo zinatolewa zaka ukipata tu. Tutakuja kusoma huko mbele namna ya kutoa. Na tatu, urudhu tijara, ni kutoa zaka kutoa kwenye mali iliyoandaliwa kuuza na kununua kwa ajili ya kupata faida. Leo tutaishia hapa insha Allah taala. Kama kuna mtu ana swali tunamkaribisha, lakini leo kwenye maudhui hapa. Naam. Ya biashara. Wewe unafanya biashara gani? Mimi bana biashara yangu nauza mchele. Wewe sio mkulima, kwa sababu anayetoa zaka ya mchele kama mchele kwa kuzingatia kuwa hii ni nafaka ni mkulima. Lakini anayefanya biashara ya kuuza mchele anatoa kwa msingi wa urudhu tijara. Ushanipata vizuri? Kwa hiyo yeye alianza, pengine ameanza mwaka huu, kaanza na mtaji wake labda ni milioni 3 ndio mtaji wake. Kaanza wakati gani? Wakati wa Shawwal, baada ya Ramadhani. Tarehe ngapi? Tarehe 20. Kwa hiyo maana yake mwaka ukipinduka mpaka Shawwal tarehe 20 analazimishwa kuangalia hivi sasa kafikisha kiasi gani. Anachukua pesa alionayo, na kama itakuwa mle ndani mna bidhaa ya mchele, anachukua mchele na uthamanisha. Na pesa ngapi sasa? Na milioni 15. Hakurupuki kutoa tu. Sawa? Milioni 15 ni sawa sawa na gramu 85. Ndio anakwenda kuangalia bei. Gramu moja ni bei gani? Anajua, anaifanya mara 85, anapata labda ni milioni 12, ndio sawa sawa kwa pesa ya Tanzania na gramu 85. Anajua nimefikisha kiwango na nimezidisha. Yanakuja masala mengine, namna gani anatoa. Hiyo namna gani anatoa ni mbele, sio leo hapa, ni mbele tutakuja kujua namna gani unatoa hiyo zaka. Kwa hiyo umenielewa vizuri? Sawa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.